Piga makofi kwake tafadhali. Okay.
Nilipotoka na shida nilizopata, lakini bado mimi nazidi tukazana, sababu mama ndiyo ambaye alianza kuzama. Sitokata tamaa, maisha yameniandama. Elewa, bila mama hakuna atakaye kupenda. Shukurani za dhati kwa mama aliyonizaa.
Tambua kuna yule ambaye anayejua maisha. Siwezi imba uso wangu nikificha, inawapa shukrani wa mama wote toka Afrika. Zidi kutokea kila saa na dakika, kwa wale mayatima hawana pa kuegemea. Ee Mwenyezi Mungu zidi kutupigania, usingeumba kifo yeyote singetokea. Huwa najiuliza taifa wapi tunapoelekea, ila sinyoshe vidole kwa kuniona minalia. Yatima mina nini kila takachopatia, hata ndugu na jamaa zote wamegombania. Milele leo kwamba sote ni wapita njia, hata kama ukizungua haki yangu kunipatia. Inayoshinda leo, kesho nao utapitia. Dunia imepanga Mungu mengi hajatuambia. Ni wewe tuombee ili tuitabakia, aliyevitafuta sinaye katangulia. Ninakupiga goti kwa Maulana akulinde daima. Oh, mama, mama, umetocha mayatima mama, mama, tutakukumbuka daima mama. Nikosea ndani ya kutokea kisha usibishe kila.
Bata, bata, bata. Mbona Kongo mateso, Kongo yangu wewe. Prince Galaxy, TJ, hakuna. Hakuna tufanye hakuna, afu yatakwisha tumaliza. Yeah. Hii ni kwa ajili ya Wakongomani wote. Maana tuko katika kipindi ambacho kila mmoja anahitaji kushikamana na mwingine, usalama uweze kuwepo. Hakikisha na mwambie mwenzako tushikamane, usalama uweze kudumu nchini Kongo. Uvira yetu. Le président Docteur. Twende. Njoo wale wanakuya tena eh. Njoo wale wasanza chipanga. Tunataka amani. Heri Kongo amani. Kuna usalama. Pia maendeleo. Lelele. Wanasoma kwa bure. Ndio watataka tuwachague mara nyingine. Hakuna, hakuna, hakuna. Yatakwisha vitu. Yatakwisha. Vice President. Yatakwisha. Seigneur, Seigneur,
Tushabisha sana tukafunguliwa, tushafuta sana tukagua
Mikono tafadhali nisikie.
sana tukapona.
Hey, ndio maana kalipaga mimi Pamba pesa Nazana bolingo, je veux que de l'argent.
Na wa vijana wengi hawajui ile accord ni nini, na njo pale sisi kama vijana tulisema ya kwamba tuongelee kwa kuoneshana nini ambayo imekuwa signé na nini itakuja, na ile accord inasema kwa ajili ya nini. Na leo tuko nenda naona marésultats za ile accord.
Tumetawaliwa hapa ambao wameona leo wakuje kuhudhuria kwenye hii kikao ya vijana jimboni Kivu la Kusini. Kama gisi mnaona hapa nyuma yangu kuko wa honorable député wote.
Sawa vile député mmoja mwenye iko représenté hapa na mwenye anareprésente assemblée provinciale. Na shukuru kwanza conseil provincial des jeunes kupitia president wake. Nasema sawa vile mumoya mwa député ambao wanakuwa hapa kwetu Uvira na ambaye anareprésente assemblée provinciale hapa, nasema kwanza aksanti kwa
Hawa Mosi Mayani, chef de bureau wa jeunesse mairie d'Uvira, tunayo ya Bukavu, tunakamata na division. Mungu abariki kuona tunakutana shibote hapa. Ninasema asante sana kwa mama CDI.
Vile na kuwatakia wakati mwema pamoja nasi hii wakati ambao tutapitisha hapa. Asante sana docteur, asante kwa wote. Merci beaucoup.
Basi tumsalimie, Tumpigie makofi.
Asante sana.
Uko wapi amani? Nilikusikia 2019, nikakusikia 2018. Mbona amani unakuwa mbali, amani unakuwa Kinshasa.
Sasikia. Afa tuendelee kwanza na nifanye la bien. Tufanye la bien. Tuimbe. Live yao playback. Live kidogo kwanza msikie. Je, merci vous. Live kidogo mtanijibia tu ya. Kidogo sivyo? Leo ni siku ya kufurahia. Siku nzuri inatufikia. Wamefetia mkia tuingilie. Bopeke wakatukimbie. Hakuna hata kitu tuliwapatia. Lakini sasa walituangalia kuikala hapa wakachuki, tukawapiga wakakimbia. Piga mikono kama unalikubalia.
Piga mikono.
Tuendelee hivi. Avant endelee kwanza nalomba neno. Sisi kule. Hiyo hiyo ba. Wote. Ndio. Ah. Ah oh. Ah. Ah oh. Ito cha manya. Ila kenjile mpondo. Baba nani? Ushakao acha kwenda. Tulia. Muwache wenga mukola kwenu baka nabafukuza mtoto mtoto muko mnafanya masa alisichware tunatengeza na nyumba kwa jirani tunatamani Lumumba na Mungu. Mikono, piga mikono.
Merci Bamotard, merci.
Leo ni siku ya kufurahi ya alikisi wanatupitia ya mama anajipendeze Bwana wewe kuna upendi kujibia vyepa soko.
Yeah. Yeah.
Iliongeleka entre nchi yetu ya Congo na États-Unis. Ya pili ni kusema kama babénéficiaires wa kwanza ba hii accord ni maprovince za Est. Kweli ni nchi mzima, lakini maprovince za Est ndio zenye ziko vraiment babénéficiaires wa kwanza ba hii accord. Juu ya nini? Parce que maprovince za Est ni maprovince zenye zilifanya miaka 30 ya vita. Pendant 30 ans vita ilikuwa mu nchi yetu ya Congo, na ile vita haikuwa vita yenye shinyo tulipenda, hapana. Ilikuwa vita ya kaoneo, vita ya kutunyanyasa mali yetu. Ilikuwa vita yenye ilitokea nje, haiko vita yenye sisi wenyewe wa Kongo tulipigana entre, hapana. Ilikuwa nchi za kigeni zinakia pigana ndani ya nchi yetu kwa kuiba mali yetu ya nchi yetu ya Kongo. Ya pili ni kusema kama mwile vita ya 30 ans kulikufa watu wengi. Tunacompter ça plus de 10 millions de Congolais wenye walikufa. Tunacompter des millions de femmes violées. Tunacompter des milliers d'enfants wenye habakusoma mpaka sai habasomi. Tunaangalia économie ya nchi yetu depuis vita ilianza mpaka sai haiweze kudécoller. Tunaangalia depuis vita ilianza mpaka sai gouvernance iko chini. Donc nchi yetu yenye ilikuwa inasaidia Afrika mzima kusimama, sai ndio ya mwisho. Juu ya nini? Tulikuwa ndani ya vita. Tulisema depuis busubuhi kama hauwezi sema développement kama hakuna amani, si vile? Haiwezekani useme maendeleo na hakuna amani.
Sasa hii accord yenye tulisigner na États-Unis ni accord yenye ilikia tuletea amani. Ndaweza tena kurappeler kama mainchi zote zenye ziliweza kufanya coopération économique na États-Unis sasa zinaishi ndani ya amani. Tunasema Arabie Saoudite walikuwa na mavita nyingi avant wafinye makoo na États-Unis, sasa hivi biko na amani. Tunasema mainchi za mingi zenye zilikuwa na vita wakati yenye États-Unis ilikuwa yajiinvestir mu sécurité yao, na saa hii zina décoller. Japon, mnakumbuka nyie peke, ilikuwa muvita zamani na Chine, mais saa hii biko na amani na biko wanaendelea mbele. Alors mwi accord stratégique yenye tulisigner na États-Unis, ministère ya information iliweza kuisynthétiser manukta tatu, na hii document yenye tuko nayo hapa wanasema kama tout savoir sur les accords de Washington. Washington ni capitale ya États-Unis, ndio kwenye sisi Wakongomani na États-Unis tuliweza kudiscuter, tuliweza kuongea kwa kufanya hiyo document. Na mwi document muko manukta tatu za maana. Nukta ya kwanza ni accord de paix entre RDC na Rwanda. Nukta ya pili ni cadre d'intégration économique régionale. Na nukta ya tatu ni accord de partenariat stratégique entre le gouvernement de la République démocratique du Congo et les États-Unis d'Amérique. Nukta ya kwanza, accord de paix entre Rwanda na Congo. Nilisema kama depuis 30 ans tuko tunateseka, si vile? Na ile vita yenye ilikuwa imposée kwetu ni vita ya kutokea Rwanda, hatuna ya kuficha. Depuis 1994 94 mu français ya kwetu, Rwanda ilikuwa na génocide na watu fulani wa gouvernement yetu ya wale wakati ilifungula mafrontières na Wanyarwanda walifika huku Kongo, na mpaka sasa hivi mnajua vita yenye tuko tunaishi ni vita yenye ilianzia pale. Tuliweza kufungula mafrontières zetu kwa upendo, lakini ile upendo wetu inatuzalia mchoko mpaka sasa hii. Alors ile inakuwa utilisée sa vile prétexte kusema kama wale Wanyarwanda wanafika Kongo kwa kupiganisha wa FDLR, inakuwa prétexte. FDLR yenye ilikuwa 94 mpaka sasa hii kuna miaka 30. Walikuwa na miaka ngapi? Wamimi walikuwa na 35 40 ans. Sasa hawezi pigana tena. Alors ndugu zetu wa voisin walikuwa wanajifocaliser kule discours mpaka sasa ikawa wanakia piganisha wa FDLR hapa kwetu Kongo, ijapokuwa ni bongo. Ile FDLR kumi ilikuwa ni minerai, ile FDLR kumi ilikuwa ni pori yetu, ile FDLR kumi ilikuwa manyama zetu za mzuri zenye tuko nazo Mkongo, ndio walikuwa wanajua wanatafuta, wanaiba, wanapeleka ngambo ya pili. Donc haiko vita yenye tulitaka sisi. Alors mwiyako wanasema kama Rwanda na Congo désormais wata résoudre les problèmes yao de manière pacifique. De manière pacifique manake hatutapiganaka tena, tunadécider kuikala fasi moya na kuongea. Ya pili wanasema kama Rwanda haitatia tena wa militaire wake hapa kwetu Mkongo. Donc à partir ya hii accord, Rwanda itatosha wale wa militaire wake inawapeleka kule kwabo. Wako nasema ma mesure défensive, des histoires de prétextes zenye hazitenir. Donc à partir ya accord biko na obligation ya kutosha kila aliye Mnyarwanda ambaye anakia pigana hapa Kongo na kurudia kule kwabo. Ya tatu mwi accord entre le Rwanda et la RDC, wanasema kama kutakuwa coopération économique. Sasa entre ba voisins tunapasha kucoopérer économiquement civil. Sisi na Burundi tunacoopérer économiquement, tuko stable, na ile coopération itakuwa entre Rwanda na sisi. Sasa na mwiki kidogo wanasema kama ile coopération itadépasser Rwanda, itaingia mpaka mu CIRGL na mu CEPGL, haitakuwa tena Rwanda yo peke, lakini itaangalia na mapays zenye zinatuzunguka zingine. Tunaangalia Rwanda, Burundi na kadhalika. Tutakuwa na ile obligation ya kusaidiana, ya kutumika pamoja. Mabarabara zinaweza kuwa, unaweza kuwa mchuruzi hapo, unaenda Rwanda unarudia, unaingia Burundi unarudia na kadhalika, na hautakuwa inquiété. Na ya kufata ni kusema kama amani itadumu sasa entre Rwanda, Congo, Burundi na zingine. Hii ni nukta ya kwanza entre Rwanda na Congo. Manake avec hii accord tulisigner sasa entre Chine na Rwanda na Congo, sécurité tarudia, Économie yetu itakuwa stable, tutaongea comme des amis, comme des frères na wale wa voisin wote. Nyinyi pekee mnajua kama wewe unakulaka kila siku unashiba, kisha voisin kwa unalala njala, atafaa bulozi kwako, haiko vile, atakuia watoto, atafanya vya kufanya kwa ajili ya kukukimbiza mwingine. Ijapokuwa sisi na Rwanda tuko ba voisin éternel, sisi na Burundi tuko ba voisin éternel, tunapaswa kuishi maisha yote pamoja, maana tunapaswa apprendre aussi kutumika pamoja. Ya pili wanasema intégration, cadre d'intégration économique régionale, ni kusema kama économie ya Congo, économie ya Rwanda, économie ya Burundi na kadhalika, tuko na ile obligation ya kukua ya kutumika pamoja économiquement parlant. Donc kuko nukta nasemeka hapa naisoma, wanasema hapa kama ce cadre a pour ambition de prolonger l'engagement de paix par une coopération économique structurée. Ça veut dire quoi? Zamani entre Congo na Rwanda tulikuwa tunakaa shibeke fasi moya, tunaongea vyetu vinaishia pale. Kama hatukusikilizana hakuna matajua. Mais finalement ça hii kuko la grande puissance mutuni yenye iko naangalia na kusurveiller tout ce qui a comme accord yenye tulisigné entre sisi na Rwanda. Donc kutakuwa structure fulani yenye itakuwa créée pour que hii ma accord tulisigné pamoja kusikuwe ndani basema ujanja. Tunasikilizana, kusikuwe ujanja, kukuwa kitu yote yenye inakuwa kumsimamo, tunasema structuré, yote inajulikana na batu yote, hakuna vya makwapa, yote inajulikana na population. Donc tuko na obligation ya kujua nini nasemeka umu ndani. Ya kufuata wanasema ita transformer la stabilité à retrouver en opportunité concrète le développement. Donc développement itakuwa finalement effectif, itaonekana. Tunasikia macadre macroéconomique na vingine venye hatuone umecho, mais cette fois-ci avec hii accord développement itaonekana. Maentreprise hapa kwetu zitajengewa, barabara zitajengewa, mashamba watu wataanza kulima parce que kitu inafanyika hapa ni kitu yenye iko soutenu na une grande puissance et des moyens énormes zilitiliwa ndani pour que hii accord ipate nguvu. Ya kufuata wanasema kama kutakuwa création de valeurs et d'intégration des marchés communs. Exemple ni hii marché tuko tunaangalia si watajenga hapa Kavimvira, marché régional, marché transfrontalier. Warundi wanaweza kutumika ndani, Wakongomani kutumika ndani na zingine zinaweza jengiwa ngambo ya pili. Itafaciliter transport des biens et produits, itafaciliter aussi mouvement des personnes et de leurs biens entre ma pays zenye ziko mu région des Grands Lacs, notamment entre le Rwanda, le Burundi et le Congo na kadhalika. Kunakuwa nukta ya tatu inasema sur l'accord de partenariat stratégique entre la RDC et les États-Unis. Mwi nukta ya tatu, Rwanda haiko concerné, Rwanda haiko mundani. Ina concerné Rwanda ni accord de paix entre le Rwanda et la RDC na cadre d'intégration régionale. Ni kusema nini? Par exemple, minerais za mali tunachangia entre Rwanda na Congo, tunaweza kuziexploiter si wote pamoja. Exemple ni gaz méthane ya Lac Kivu, si vile muko gaz méthane na iko Rwanda na iko Congo. Alors ile ni mali tunapartager pamoja, tunaweza aussi kuexploiter pamoja bila ile ujanja yenye president anaweza kusema saa hii. Alors mwi ya tatu ya quatre partenariat stratégique entre la RDC et les États-Unis ni kusema kama désormais RDC inakuwa partenaire stratégique wa États-Unis mu Afrique. Na mulisikia wakati fulani Trump alisema kama depuis wanasinya kama accord mu Afrique, hii kingaliki ya kwanza yenye ina mettre États-Unis à la tête des coopérations économiques mu Afrique. Donc toutes les coopérations d'Afrique réunies zote ziko chini ya yenye balisigné na Congo. Juu ya nini? Parce que le Congo c'est un pays riche. Alors, na humu wanasema kama États-Unis itakia investir mu Congo. Njo nukta ya kwanza hii. Donc les investisseurs américains batafika Mkongo, banakia na pesa zabo, wanapatia vijana makazi. Nilisikia jicho kama machozi ya wanasema kama president, tuko na besoin ya kazi. Kazi itakuya avec hii accord. Haiko muza, haiko rêve, haiko blague, ni ukweli. Donc avec hii accord.
Vijana
Wa investisseurs américains watafika hapa na pesa, watajenga vitu fulani fulani ya kutransformer yenye tuko nao sa vile potentialité kuitiamo mali. Ya pili, ma entreprise za transformation ma minerais zitajengewa hapa kwetu Sud Kivu, Nord Kivu, Katanga na kadhalika. Mnakumbuka nyinyi wote wakati yenye walisigner accord ya Chine na RDC, Washina walikuwa wanafika Katanga wanasomba ma minerais bana transformer le Chine. Kama walisema wanakia exploiter cuivre, mais pembeni na kuna kwa cobalt, pembeni na kuko uranium. Utasikia unaima na cobalt na uranium na kadhalika, banaenda vyote Chine. Lakini saa hii haitafanyika tena vile. Mulikia exploiter cuivre, mnatereza zinajogelea cuivre, mnatia pembeni, wanauzishia wengine, wenyewe wana exploiter cobalt, wenyewe wana exploiter kama sijui ni uranium na kadhalika. Ile ni élément ya kufata. Ingine wanasema kama mwi coopération stratégique économique, il y aura des routes qui seront construites par les Américains au Congo. Na mwile nisikia kama kuya autour de 500 milliards de dollars zenye zilikuwa investi kwa kujenga mabalabala Mkongo. Ni peke mnajua kama nchi yetu endelee, c'est parce que nous n'avons pas de routes qui relient les provinces. Utoke Uvira na un jour ufike na Kinshasa, c'est possible parce que kutoka Tanzania Dar es Salaam na msiku moko Uvira. Ijapokuwa c'est 2000 km entre la Dar es Salaam na Uvira, c'est encore 2000 km entre Uvira na Kinshasa. Kumi muhini journée unaweza toka Uvira na unafika Kinshasa kama mabalabala ziko. Avec la coopération yetu tuko na ba Américain, ile mabalabala zitatiliwa. Donc kutakuwa balabala za kutoka hapa Uvira, Kalemi, Lubumbashi, sijui kama Kananga, Mbuji-Mayi mpaka Kinshasa, na msiku moya unafika. Ya kufuata hapa ni kusema kama au-delà ya transformation ma minerai, kutakuwa aussi ma coopération dans le cadre agricole. Mulimo Kongo kuna ma potentialités énormes mulimo, na mule mulimo namo déjà ma partenariat makazi zitafanyika. Kunakuwa aussi mu conservation de l'environnement. Tuko na mapori mingi hapa kwetu Kongo. Parc national ya Kahuzi-Biega iko, lakini saa hii haiko viable. Pourquoi? Parce que vita ziko. Vita avec accord zitaisha na nyama zetu zitarudia mule ndani na waturisti watafika, wataleta pesa avec hii accord. Alors hii ilikuwa nukta ya mwisho, lakini mwi document wanasema kama tulisigner aussi un mémorandum d'entente en matière de sécurité entre la RDC et les États-Unis. Ni kusema nini? Kama gouvernement yetu ilikuwa intéressé sana kutumika na États-Unis, ilikuwa kwanza juu ya sécurité. Wanasema kama mzazi mwenye hana nguvu, voisin zake anampiga mwake na anaingia mshambre yake na anafanya ya kufanya na anaenda. Juu ya nini? Baba hana nguvu. Cette fois-ci avec accord, renseignement yetu itakuwa formé. Ile ma ANR na kadhalika watapata formation ya Américain na wanajua kufanya kazi yao ya ANR mzuri. Kongo tu ndio kwenye mtu anasema niko agent wa ANR, ulishaiona wapi? Ile dossier inatafuta isha. Ya pili tunasema kama wataformer FARDC. Avec hii accord tutakuwa na armée cette fois-ci yenye iko républicaine, yenye iko professionnelle, yenye itasaidia kuchunga mafrontières zetu bila shida. Tunasikilizana? Donc hii FARDC yetu haitakuwa ile FARDC ya 18 ans ya fulani na fulani, hapana. Itakuwa FARDC yenye iko na formation ya ba américain. Tunasikilizana? Ya kufata wanasema kama les régions de l'Est seront sécurisées, ultra sécurisées avec hii accord. Donc hii mamuza yenyewe inatokeaka kwa voisin inaanza isha. Ile mamuza oh bali vile vinatafuta isha avec hii accord. Na ya mwisho, toutes les régions minières zenye tuko nazo Mkongo, il y aura une police ou je ne sais pas un groupement de gens qui seront formés pour la sécurisation de tous les carrés et des histoires. Je sais que tunajua kama ukienda Misisi sasa utakutana watu wenye wafanya sécurité ya maminerais ya macarrés miniers, ijapokuwa hawana ile autorisation. Wana insécuriser même ma creuseurs artisanaux ijapokuwa hawana ile autorisation. Alors avec hii accord, ile mamuza inatafuta kuisha. Donc vous comprendre kama président de la République Félix Antoine Tshisekedi allait décider finalement kukuwa clair, sérieux avec les Américains. C'était aussi pour nous aider à faire décoller la RDC. Na ya mwisho, pour ne pas prendre beaucoup de temps, c'est la gouvernance naturelle et la gouvernance financière. Cette fois-ci, gouvernance ya nchi.
Montero kule wanafurahi. Sio wote, piga mikono, piga mikono kama unafurahi.
Asante sana, asante sana King Knife. Subiri kwanza. Alikuwa anasema mnajibi na hizi hapa tutazigabu. Merci. Makofi kwake tafadhali. Asante sana King Knife. Asema kuwa naona Kongole mwenzie unamsalimia mondialista. Tombala bendera ya Kongo, s'il vous plaît, ba mondialista. Merci ba patriote.
Merci, merci vijana, tuna
Moto moto kuanzia asubuhi ni baprezida wa maquartier mbalimbali, kila mtu atasema tu jina yake, bana représenter maquartier, basi ndio.
raia surtout vijana wa Uvira wa Kordo tunawakaribisha.
Bakordo, bakordo.
Machozi ya raia njoo nakana yote. Jambo vijana, jambo. Pepea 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 jeune, pepea jeune. Ndio, nakaribisha bakordo ya machozi ya raia na bengine masintire wiko hapa. Naona washafika. Kordo naye. Piga makofi kwa kordo mwingine huyo anaongezeka. Uvira. Vraiment nashukuru sana kwa kutupatia neno. Mais avant niseme jeune mko hapa, s'il vous plaît, s'il vous plaît, niko na uchungu sana koro yangu. Tuko na activiste mkubwa sana wa haki za binadamu mwenye alituacha jana, mkubwa Maître Tresor Basubi, mwenye alikuwa na défendre na mwenye alikuwa na orienter ba jeune fulani fulani ba activiste mu bitu ya kulinda haki za binadamu. Tunaweza penda tufanye minute moja kwa kumkumbuka. Merci beaucoup, mbele niseme. Merci beaucoup, tunaweza ikala. Nashukuru sana kwa Conseil provincial ya jeunesse kwa vitu yenye wanaanza kufanya Muvira. Ni vitu vyenye tulikuwa tuyaonaka, tulikuwa tunavisikilia tu Bukavu, mais leo vinakuwa hapa. Lakini tuko hatuna muda mingi, niko ndio na recommandation endaacha kwa mkubwa Pascal Tambuka, mkubwa ku jeunesse ya Sud Kivu vraiment mwi kipande yenye wadui wa rugaruga wa M23 ambayo waongozi huko, president mwenye tunakupatia confiance sana kutetea jeunesse ya Sud Kivu. Mkubwa, tungelilomba sana uko déjà na macontact zenye mie na reconnaître kama unaweza saidia kwa baba ba jeune beko na tatizo sana ya makazi, ba jeune bapati makazi, ba jeune ba mingi nani hapo avenir hapo naanza haribika. Ya pili, kuba jeune artiste bebeko hapa beko wanakosa mafinancement fulani juu ya kubaorienter, beko nachunga pa politicien wape franga juu musicien atoe muziki. Vraiment mkubwa, usaidiane pamoja na ba jeune, mwangalie kisi mnaweza leta jeunesse ya Uvira mbele. Na kwa mwisho tunafurahi sana kwa hii kitu na Mungu atubariki sie wote. Asante sana.
Basi tumpigie mikono bwana Kordo wa Mouvement Machozi ya Raia. Kama vile mliona kuna vijana ambao wamefika hapa na shangwe na vigelegele wakipiga masone wa motar na biko na representa wabo hapa Uvira, na pia tunamkaribisha asalimie vijana na asalimie pia watu wake ambao wameleta, ambao wamekuja kumshindikiza.
Mbele ya kusema wa motard, nadhania tutavula ile madrapeaux tuko nayo. Mbele ya kusema tupepee kwanza ile madrapeaux, kila mtu avule apepee drapeau, kila mtu avule apepee drapeau. Après kupepea drapeau, tunasema wa motard mutafata vile venda bambia, tunasikilizana. Nikisema conseil ya jeunesse ya province oye, sho wote tunapepea na madrapeaux, tunaenda conseil ya jeunesse ya province oye, oye!
Tare oye! Eske wote mnapenda conseil ya jeunesse ya province? Tupandishe mikono tuone kama tunapenda. Aksanti. Na mimi ninashukuru sana kwa mkutano hii wa meeting populaire yenye wakubwa wa province ya jeunesse wamefanya na wameorganize. Mungu awabariki sana. J'espère que watu wote wanayala hapa watawasikiliza kwa makini. Ni neno gani mnawaletea kutoka Kinshasa? Accent me imekuwa Bitingingwa Misaliko Christian, coordinateur wa Bamotar Asonamoke Uvira Fizi. Mungu akubariki bwana president.
Asante sana wakati yetu hasa ya kukaribishana, lakini sitaweza kukaribisha kila kijana kwa jina lake wala kila kijana par rapport na quartier yake. Ya kwanza tunakaribisha ba jeune leader yote ya ville ya Uvira, kama wako mfule hapa mbele wapandishe mikono na wapepee. Pili, tunakaribisha wa vijana wote wa maquartier wenye wako hapa, wa président wao washapita wakawasalimu, na wa vijana wote tupandishe mkono kwa kupepea kwamba tupo. Na mnajua ndani ya jimbo letu tuna mkuu, na mkuu ni liwali, yani gouverneur wa Sud Kivu, Son Excellence Jean-Jacques Purusi. Na sisi kama vijana tuko watoto wa baba mmoja ndani ya province, na ni gouverneur Son Excellence Professeur Jean-Jacques Purusi, na mu niveau ya pays yote tuna baba mmoja, ni rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Beton. Na hapa tunakuwa na mtu ambaye amekuja kwa kureprésenter, kwa kuwakilisha mkuu wetu wa province mwenye baada avant tufikie kuma étapes za activité ya leo, tungelipenda tumsikie asalimie vijana na waambie nini ambayo mkuu alimwambia tuambie. Basi mkuu, karibu. Kwa shangwe na vigelegele tumkaribishe.
Kati yetu hapa. Vijana tuko Uvira, tuko badada, tuko mbona niliwaona hapo sasa wanapotea. Badada muko, merci beaucoup. Kwa majina naitwa Roger Mugisho, ninakuwa mshauri wa liwali ambaye anahusika na mipangilio ya kazi za maendeleo kwenye province yetu ya Sud Kivu, ile wanaita mu français planification, suivi, évaluation ya maprojet programme ya province. Kwanza naanza na kuwapatia salamu za baba liwali ambaye kwa saa hizi anakuwa mjini Tanzania, précisément Kigoma. Aliniambia kwa kufika hapa niwaambie anawasalimia na anawapenda sana vijana wa Uvira. Tunazipokea hizo salamu. Asante sana. Anapatikana pa mji Tanzania Kigoma, kama hivyo natoka kusema, mkuangalia mbinu gani serikali yetu ya hapa Sud Kivu, serikali ya Tanganyika na hiyo ya Kigoma pa Tanzania wanaweza wakafanya nini pamoja kwa kusaidia uchumi ama économie ya hizo province tatu kuendelea kupitia ziwa yetu Tanganyika ambayo tunakuwa nayo hapa. Na walikuwa na vikao fulani fulani, tunahisi ni mafaa kwetu sisi watoto wa Sud Kivu na particulièrement watoto wa Uvira. Neno la pili liwali alinipatia niwaambie, alisema nikumbushe vijana Kuambia kama Kongo nzima vijana wanareprésente 68% ya population yote ya Kongo. Maana yake ni sisi vijana ambao tunakuwa wengi kuliko idadi za wananchi wote wa Kongo. Na alinituma niwaambie kama vijana ni nguvu, vijana ni nguvu, vijana ni mawazo. Na ni mawazo gani? Ni mawazo ya kujenga, sio mawazo ya kubomoa. Vijana ni mtu analeta hali ya kusaidia jimbo, ya kusaidia jamii, ya kusaidia société kwenda mbele. Alafu alisema niwaambie kama mipangilio ile ambayo jeunesse mutakuwa munakamata yenye inaonekana ni msaada kwa jimbo, ni msaada kwa jiji letu la Uvira, baba liwali iko nyuma yenu, atawasindikiza. Ni kwetu sasa kujiuliza vijana, tunapanga nini wala tutapanga nini ili tupate gisi ya kusindikizwa na jimbo ama na baba liwali. Kwa kuwa huenda mara mingi vijana tunakuwa tunasema tuna matatizo kama vile machozi ya raia alitoka kusema kuna haja ya kazi, lakini ni sisi ambao hatuwazi kuleta mbinu gani, kwa njia gani tunaweza tukalete kazi. Seke hata baba Raisi Mheshimiwa Antoine Tshisekedi Tshilombo, mkikumbuka kwa hotuba yake hapo mbeleni alisema vijana muanze kazi ndogo ndogo, ile wanaita entrepreneuriat, na iko tayari kuisindikiza. Ni kama hivyo hivyo baba liwali alisema les jeunes doivent entreprendre et la province sera derrière vous pour vous accompagner. Kitu ya tatu liwali aliniambia vijana tunakusanyika hapa leo ni kusudi ya kuangalia mbinu gani, changamoto gani tunaweza tukaleta sisi kama vijana kwa kusaidia kujenga amani. Wandugu wapenzi, nchi zingine ambazo ziliendelea kama biko na sécurité ni sababu vijana walijiimpliquer mu sécurité. Pia ninatoa shukrani kupitia kwa jina la baba liwali wa jimbo, ninatoa shukrani kwa kundi la vijana ama kamati ya vijana kwa kuongoza kikao hiki cha leo. Ninahisi hitakuwa mwanzo wala mwisho kwenye jiji la Uvira na kwenye sehemu zingine zote zile, ili watu pamoja tuchangie mawazo ambayo inafaa kwa kujenga amani. Kumbe tunasema jimbo letu la Sud Kivu liende mbele, mji wetu wa Uvira uende mbele, jiji letu la Uvira liende mbele, vijana wote waende mbele. Asante.
Basi tumpigie makofi représentant wa Son Excellence Monsieur le Gouverneur. Vijana tunatafuta sasa anza mambo ambayo ilituma tukutanane leo hapa, na kama vile munaona leo tuna lance, yani tunafungua kampeni ya kuamsha uzalendo kwetu sisi vijana na kwa wakaaji wote wa Sud Kivu. Na ile kampeni itakuwa mwezi moja, na inalomba sisi kama vijana tuoneshe ya kwamba hii nchi ni yetu, na kama sisi tuko wazalendo, na ile haiko kitu bure. Hii nchi itatulipa kwa kuwa hii nchi ni yetu, na hatupashwi kupana hii nchi kwa watu wageni. Ile wa vijana wanapaswa waikatae. Na sasa kama tulisema, wa vijana wakikutanana ni occasion ya kuoneshana mambo ambayo yanapitikana mu nchi yetu, mambo ambayo yanaendelea, mambo ambayo haiendelei, Tuangalie gisi tutakamata sote decision juu ya kuendelesha mambo mazuri nchini mwetu DRC. Na bila kukawia, tulikuwa napenda déjà tuanze, tutaanza na point ya mwisho pour que tupande kuza kwanza. Tulikuwa penda tukaribishe honorable Musichoki kwa kuwa ni honorable kijana ambaye anasogelea vijana na iko tu sana karibu ya vijana, na ndio maana ye kwa kuongelesha vijana haikuwa na mu donc haikuwa na mfaa kitu, anajisikiaka sa vile iko témoignage. Tunaendelea kualika wakuu viongozi ambao wamefika avant que tuprésente bengine, na hapa tuko na représentant wa maire de la ville, mama chef de division unique, mwana représente maire wa muji, naye pia tungemwomba asimame na asalimie vijana kwa muda mfupi.
Fara Kapenda Kiki, ninafikisha salamu na kuambia wa vijana waungane sana, wasiingiliwe na pepo ya kuweza kutengana, maana tuko katika muda ya kutia nguvu pamoja. Tuangalie namna tunaweza jenga amani ndani ya ville yetu ya Uvira na ndani ya jimbo letu la Kivu ya Kusini. Yaani wakati wa vijana wanaorganize hii activité, wanapatia nguvu mainstitution ya serikali kwa ajili ya kuweza kujenga amani pamoja. Yaani tunaomba mastructure zote, makabila zote, wa vijana wa makabila zote kutupilia mbali ile pepo ambayo inataka ingia ya utenganishi kusudi adui apate mlango. Ni hiyo message ambayo nimeleta. Asante kwenu.
Asante sana.
Vijana tuko? Mbona sauti zishashuka? Tuko? Asante sana. Mimi kwanza kitu moja, kwani mko aussi patient na attentif. Donc mnasikiliza na ni kitu ambayo mimi inanifurahisha zaidi. Haiko wakati bure tuko napitisha hapa. Mimi nawaza kuko kitu ambayo iko natoka kama vile ignorance na kitu ya mupya inaingia kama vile connaissance, ujuzi. Kitu gani ndasumulia kwenye minute chache ambao wamenikabidhi? Nitasumulia kuhusu mipango ambayo tunakuwa nayo ndani ya hii mwaka. Kwa lugha ya Kifaransa wanasema plan opérationnel. Plan opérationnel yetu iko post conflit, inajitanda ku mwaka moja kwanza, kisha naitaendelea tawaprésenter ambayo inafuata, kwani mnajua vile vile jimbo letu lilipitia mpaka hivi napitia mambo mengi, na kitu ambayo natuma mpaka leo tunatenir ni kwani kwanza sisi vijana hapa Uvira tuko resilient. Ese tunaweza jipigia tena mikono zaidi. Mimi niliweza kuikala nikawaza, Uvira inaweza kuwa kusema nini? Nikakuya kumbuka kumbe Uvira inakuwa na signification yo mu français. Nikakia ikala nikakumbuka, ile U ndio inakuwa kusema unité. Kumbe vijana wa Uvira wiko uni. Nikakia ikala nikasema ile V naona kusema nini? Nikakumbuka, ndio vivre ensemble. Ndio sisi hapa Uvira. Nikikala tena nikawaza na hii inamaanisha nini? Ndio intégrité. Kisha na ile R ndio kusema nini? Kumbe ndio résilience wala résistance. Kisha na nikawaza kwa mwisho mwisho ile A nayo inamaanisha nini? Nikakumbuka kama ni amour et paix. Ese tunaweza tupigia mikono. Asante sana vijana, kwani tuna faire preuve na ile qualité zote vijana wa Sud Kivu, vijana en particulier hapa Uvira. Na tuko nawaandalia nini hii mwaka? Wamoja wanasema ile kamati ya vijana tuye wanafanya nini, wanakuwa iko napanga nini, hiyo sasa ni vyao. Hapana, tuko hapa sababu mlituchagua na mkatupatia mission. Ile mission faut tuna iaccomplir. Tuku mwisho mtatuambia tuliwatumaka, sasa mlitufanyia nini?
Ndio ile niko napenda niwaprésente kwa maneno machache. Alors sisi kamati la vijana tunakuwa na rôle kabambi ya kusikia malalamiko ya vijana na tuibebe wa autorité, viongozi.
Wakati kuna mtu mbaya anakuja mquartier yako, unapaswa ukuwe apte wa kujua hiki kitu ni kitu gani na kuiandika pia na kuipeleka mbele ya wakuu viongozi, kwa kuwa sisi vijana tuko raia.
Juu ya pombe. Leo mimi natoka ku morgue, donc nikikamata journée ya juzi, jana na juzi yake, donc jana 5, juzi, donc juzi 5, jana 4 na leo 3, ba vijana wanakufa juu ya pombe. Donc question ya responsabilité ya soi-même haiko. Donc pour que tusikie hivi venye viko nasema hapa, il faut que tukuwe ba responsable kwanza, sie peke. Donc wewe peke kuna jiangalia unasema.
Hivi sawa sawa. Gisi modérateur yetu alituambia, mie niko vice présidente ya conseil provincial ya jeunesse. Sitasema mingi, ninafurahi sana kubaona hapa mbele yetu. Ninafurahi kuona que jeunesse ilirépondre kwa invitation yetu. Unajua kutenir meeting hivi ce n'est pas facile, haiko rahisi. Mais kuona que batu balijidonner ile force ya kukuya, kuko benye baikale ata depuis que mimi naikala hapa niko naona que depuis mimi nafika kuko banashimama abaikali ata, mais banajidonner quand même ile motivation ya kufika na kutusikia. Et pour cela mimi na ba remercier sana. Leo thème yetu ni kutoka maneno kwenye matendo. Na njo je pense que tushasema mingi, si vile? Kutoka maneno kwenye, kutoka maneno kwenye. Sawa. Mimi nataka ita ba jeune bawili hapa mbele. Je, nilikuwa naona biko na kupointer sana. Tezi kwe hapa. Ndio. Présidente, est-ce que munajua que ni bote mutezi kuwa batu kabambi? C'est vrai que leo tuko ba jeune, c'est vrai que leo tuko na maproblème za mingi, mais leo kama tulibaita hapa ni juu tunapenda que shie bote, sisi wote vijana, tucomprendre que leo tutezi kamata décision ya kujenga hii ville yetu ya Uvira. Wache niwaambie kitu moja. Mnajua que depuis que hii vita ilianza, hii ville yetu tunaita ville ya résistance. Uvira ni ville ya nini? Ya résistance. Na dunia yote inajua que Uvira ni ville ya résistance. Mujimbo ya Sud Kivu yote, Uvira ni Uvira tu njo ilirésister. Balifika na balienda, ni Uvira tuna dunia yote, dunia mzima inaijua. Dunia iko na tuangalie. Nilionaka siku moja Uvira iko napita kuma information, nikajiambia tushafika ku niveau moya, il faut sasa tufungule macho. Dunia yote iko na tuona. Na leo sisi vijana, je pense que honorable alisema tuna représenter 65, plus de 65% ya population. Mais sita irépéter tena juu hii 65% ya population iko na poids kama kila jeune anajidécider afanye kitu. Nilibaletea un petit quelque chose. Tulikuwa nasema thème yetu leo ni kutoka maneno kwenye. Sasa nilikuwa na projet moya, mais mi naona que siwezi iréaliser mi peke. Leo tulisema que tutaanza maprojet za mingi mu hii Uvira. Munaona hii? Hii ni nini? Hii ni nini? Nilikuwa naikala kunyumba, kisha nikaona que hizi macure-dent.
Bachinois njo biko naziproduire, Bachinois njo biko nafanya hizi macure-dent. Hii cure-dent inatoka China inafika hapa, na ule peut-être que ni jeune njo iko na produire hii cure-dent, mais shie njo tuko na muingizia makuta. Sasa nikajiuliza, sasa hapa Uvira tukwe na mambao, atukwe na mbao juu shi peke tuproduire hii cure-dent. Je pense que inakuwa 500 francs, mais kila hôtel, kila restaurant, kila nganda inakuwa na besoin ya hii cure-dent. Na njo nikasema acha nianze cure-dent, acha nianze produire ma cure-dent hapa Uvira. Sasa siwezi ifami peke, niko na besoin ya ba jeune tano juu banisaidie. Et j'aimerais que est-ce que muko niko na besoin ya ba jeune tano. Siyaanza hii projet, siyaanza hii projet, mais je pense que hakuna kitu itezi tushinda kufanya macure-dent. Tuko na mambao, tuko na byote, hakuna kitu itezi tushinda. Niko na besoin ya ba jeune tano. Mutie mikono yulu. Tano. Niko deja na ndugu yangu hapa. 4 ndio wanabakia. Ba 4. Ndakamata bafille bata bawili na bagarçon bawili. Mwe siko naona bafille. Dada kuya. Kuya. Wa mwisho sawa. Sasa mnaona hii comité hapa. Bapande kwanza. Kutoka maneno kwenye matendo. Leo niko na hapa ba jeune, tutafaa byote. Mi peke mi najiimpliquer mu hii projet. Sina kitu. Il faut nibambie ukweli, sina kitu sai, sina hata ile franga ya kuproduire hii cure-dent. Mais nilikamata décision, niko na ile volonté ya kuiproduire. Na je pense nilichagula ba jeune au hasard hapa, mais mujue que mina bapromettre tutafanya hii itakuwa possible. Je pense que shie bote tutahangaika mui Uvira yote, mais tutaproduire hizi macure-dent juu tuko na mambao, tuko na mba, tuko na miti, pardon, tuko na miti hapa na tunaweza produire hii cure-dent. Siku moja nilienda Baraka, niko na bambia maprojet zangu kumwenye juu kisi président alisema tuko na maaxe, tuko na plan opérationnel yenye iko na maaxe za mingi, na muzile maaxe kuko entrepreneuriat. Masaza mingi, bon, shie bajeunes tunasemaka que non, hatuna franga ya kuanza business, c'est vrai. Na mi hapa mbele yenu sina hata ile franga, mais ile volonté kwanza. Na conseil provincial gisi mi nasemaka iko prêt ya kuaccueillir maprojet zote. Nisha bapatia projet ya kwanza etutaréaliser. Na kama kuko jeune mwingine mwenye iko na projet ingine akuye, na tutaona bitakuwa possible juu tuone gisi ya kumuaccompagner. Idée ingine, si tulienda Baraka il y a 4 mois, il y a 6 mois, nilikuwa naona genre banasema kunjia ile njia inayala miti za embe, miti za embe. Mnajua Mungu alitubariki na maressources za mingi. Ba jeune, kama tuko hapa ni juu ya kuprendre conscience juu hii Uvira kama tuidévelopper, c'est vrai que tuko natafuta amani. Amani ni ya muhimu sana, mais pendant que tuko natafuta Amani, tuone gisi ya kujidévelopper, tuone gisi ya kuinvestir mu hii Uvira yetu. Hii ni ville yetu na shie njo tutaidévelopper, shie njo tutaleta maendeleo mu hii Uvira. Kutoka maneno kwenye matendo. Niko na comité yangu, je pense que ndakamata majina na manuméro zenu, tutaona gisi ya kuproduire hizi ma cure-dent. Na nilitasema neno ingine concernant amani yetuko natafuta. Gisi balisema shie ba jeune tuna représenté plus de 65% de la population. C'est vrai que nchi yetu,
Wamama oye!
Wamama oye!
c'est vrai que nchi yetu hizi masiku tuko napitia muvita ya kabambi sana, munipermettre terme, mais munajua que kama leo tuko natafuta amani, ni ya muhimu zaidi kujua gisi ya kulinda hii amani. Juu nchi yetu Mungu alitia ma ressources zote, hii vita haitaishaka. Je pense que shie bote tunajua origine ya hii vita, origine, parmi ma origine kuko ma ressources économiques. Hii vita itaiziisha, tutaizi kuwa na amani, mais kama hatujue gisi ya kulinda ile amani, mavita hazitaishaka mui Kongo. Na leo sisi vijana tunapashwa comprendre que ni responsabilité yetu ya kulinda hii amani. Kama hatuilinde mu 5 ans, mu 10 ans, sa ndugu yangu atakuwaka gavana ya province ya Sud Kivu, vita ingine itaanzaka tena. Bengine biko na préparer bajeunes babo, mainchi za mingi biko na investir vitu vya mingi mu jeunesse. Na tuko na bareprésentant ya gouvernement, tuko na bareprésentant ya mairie, tuko na ile volonté ya kutumikia hii ville yetu, hii jimbo letu. Mutusindikize, mutusindikize, mutuforme, ikuwe formation militaire, ikuwe formation entrepreneuriale, juu tuko na besoin ya kulinda hii amani yetu. Juu kama amutuforme leo, dans 10 ans, dans 5 ans.
Siku zenye zinakuja mwa hii mwezi ama mwezi ya kufata, tutaorganiser ma formation zenye zina cadre na entrepreneuriat, na tulisema kama mission yetu yenye tulifanya Kinshasa haitakuwa mission yenye itapita bure. Tutaéquiper centre de formation yenye iko Kijaga. Ile centre de formation ilijengewa na gouvernement yetu pour que vijana wapate elimu ya kufanya makazi ya mikono. Pale kunakuwa coupe couture, pale kunakuwa menuiserie, pale kunakuwa électricité na kunakuwa mécanique, na pale tutafundisha vijana également kutembeza. Ile yenyewe walisema kama vijana wako wanakufa juu ya pombe, ni mkubwa wa dunia Le Prince ndio alisema ni juu vijana hawana makazi. Asa sisi wale wa vijana wote wenyewe wanaenda kunywa pombe maquartier, tutaangalia gisi ya kufanya wale watakubali, kama tunamformer kujua tembeza gari, kama tunamformer kujua tengeneza kiti ambao nadhani itakuwa ya muhimu, na tutatumika na Anadek. Anadek ni shirika ambao nayo inasindikiza wa jeune entrepreneur, na pale tutafanya maformation, na mimi nadhani kwa siku zinakuja tutafanya foire culturelle. Wale wa jeunes wenyewe wako entrepreneur walishaka tengeneza vitu, wanafanyaka hiki na hiki na wanataka wakiexposer pale, njo tutawaita mukie mutu expose vitu ambao mnafanyaka na wa autorité waone na sisi tuone, tujue wa partenaire gisi tutakuwa na wafikisha hako. Na tulikuwa na projet, pardon, quelques secondes, projet Oser entreprendre pour une paix durable.
Uvira haikuweza bénéficier kwa ile projet ni juu ya vita, lakini nadhani tutapiganisha na kurudia ku coopération suisse pour que ile projet ifike Uvira na Baraka. Ile projet ilikuwa inaforme ba jeunes na inapatia ba jeunes mikopo ili waendelee na kufanya makazi na wasidépendre tout simplement parce que sie bote inchi haiwezi weza kutupatia makazi, na sisi tukamate ile force ya kujiundia makazi na tupatie wenzetu vijana makazi.
Voilà.
Asante sana.
Merci, merci beaucoup.